32,000 Kenyan shillings. Na ndio inanipea haki kuambia Ruto, you don't know what you are doing. Alituambia nikilipa 32,000 mambo ya harambee hapa itaisha. Mtu yoyote ambaye anakuwa mgonjwa anaingia hospitali, anapata matibabu, alafu anaenda bila kulipa kitu chochote. Tukasema sawa. Lakini saa hii ukiuliza William Ruto the success of SHA, anakuambia ni wale watu wamejiandikisha hapo. Mheshimiwa Ruto, SHA sio Huduma Center ya kuandikisha watu. Mheshimiwa Ruto, the success of SHA cannot be the amount of people or the number of people who have registered. Hiyo ndio kazi ya registrar of persons, hiyo ndio kazi ya mtu anatoa kitambulisho, si ndio? The success of SHA can only be measured by one measure, and that is, have harambees stopped? Mumewacha kuchanga pesa ya kutoa watu hospitali. Kwa hivyo William Ruto ajue we did not intend SHA to be a registration bureau. Tukitaka kujiandikisha iko hapa Posta, iko Huduma Center, tutajiandikisha. Mheshimiwa Ruto, kitu ulituahidi ni kwamba hakuna mtu ambaye atalipishwa akienda hospitali. You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo. Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Sasa huyu jamaa kwa bahati mbaya alijikuta ndani ya mamlaka, akapewa miaka 5 na Wakenya. Haikuchukua miaka 2, nchi hii ilikuwa inateketea. Mnakumbuka mwaka 24, si vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa mtu ambaye alishindwa kuendesha Kenya kwa miaka 2 anatuambia yeye ndiye atakaa chini atuchoree maisha yetu mpaka 2060. Inawezekana bana? Inawezekana. Inawezekana. Miaka 5 ilikushinda, unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende. Na rafiki zangu Mheshimiwa Nyong'o ambaye wanaandika hii ruwaza ya 2060, mimi nawaomba Mheshimiwa Nyong'o, kwa sababu nakuheshimu, wewe ulikuwa SG wa ODM, wewe ndio ulinileta ndani ya chama cha ODM. Si ungetulia tu miezi 12 unikute pale unipatie hiyo vitu tusome tufanye pamoja na wewe? Si ungengoja tu? Kwa sababu kuandika mkataba kama huo ya 2060 alafu upelekee Ruto ni kama kuku na vifaranga wakae chini alafu wasikizane vile wataishi miaka 30 alafu hiyo ripoti wapelekee mwewe. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kazi ya mwewe ni nini? Kazi ya mwewe ni nini? Kukula nini? Kukula nini? Wanasema Waswahili hakuna haki kwa kondoo wakati umeenda mahakama ya fisi. Kazi ya William Ruto ni kukula na kukula vijana wetu na kuwamaliza. Kwa hivyo mimi nataka muwe na imani kwamba chini ya miezi 12 hii kikosi ambayo mnaona Linda Mwananchi hii, tutachukua uongozi wa taifa hili. Swali ambayo nataka niulize tu watu wa Nambale, munatuchocha, mutasimama na sisi, mutatembea na sisi huko nyuma? Nikisimama kiti kubwa mutaniunga mkono? Mutaniunga mkono pale Posta? Ruto anasema sina experience. Nataka niwaulize watu wa Nambale, ni experience gani unahitaji kujua si haki kupiga tear gas ndani ya kanisa? Ni experience gani unataka ati ujue kupiga watu kwa risasi kwa mguu si haki? Experience gani hii ambayo haiwezi kukuambia kwamba si haki kuchukua mtoto wa mtu uende umnyongee ndani ya sel? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, wewe na experience yako ya kuua watu, kanyaga kubwa kubwa. Sisi kwa sababu tunaamini Mungu aliye juu, tutaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni mchanga, sina hiyo experience, lakini naomba kitu moja tu kutoka kwako Mungu, unipe hekima ya kujua mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo siyo ya haki. Inawezekana bana wefwe, inawezekana. Khulakendelalala, tutatembea pamoja. Sasa wako watu ambao wanasema ati hii Western ati hamjaungana. Unajua hii muungano yote inaitwa Linda Mwananchi ilianzia hapa Busia. Mnakumbuka nyinyi? Mukatutuma tukatembea Kenya mzima, tumeenda kule Pwani.
Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Rift Valley, mumetuona Umasaini kule Narok, mumetuona Kajiado, mumetuona Masaku, mumetuona Mlolongo, mumetuona Nakuru, mumetuona Kisumu. Hakuna kura ya Kasongo Kenya mzima. Tulikuwa